Na gundu hivi imenizidi mitihani, au waloniloga kafa. Jamani, nina ukungu machoni, mbele sioni, yamenikuta maafa, nashindwa nifanye nini? Nahisi na gundu hivi imenizidi mitihani, au waloniloga kafa. Jamani, nina ukungu machoni, mbele sioni, yamenikuta maafa, nashindwa nifanye nini? Imenizidi mitihani, au waloniloga kafa. Jamani, nina ukungu machoni, mbele sioni, yamenikuta maafa, nashindwa nifanye nini? Nahisi na gundu hivi imenizidi mitihani, au waloniloga kafa. Jamani, nina ukungu machoni, mbele sioni, yamenikuta maafa, nashindwa nifanye nini? Imenizidi mitihani, au waloniloga kafa. Jamani, nina ukungu machoni, mbele sioni, yamenikuta maafa, nashindwa nifanye nini? Simuno kuziba ufa kuyafuta machungu, ah, unadondoka ukuta. Mwenyezi Mungu nisaidie, moyoni na mengi na mengi na mengi. Oh, oh, wapi eh, wapi
Wapi, wapi,
eh, wapi
wapi, wapi,
wapi niangalie,
wapi, wapi,
usiku kucha usisikie,
wapi, wapi.
Moyoni na mengi na mengi na mengi. Oh, oh, wapi eh, wapi
Wapi, wapi.
Huyu mama swali leo magumu.
Inabidi ujitahidi. Sababu mwaka huu ndo una mtihani.
Nafaulu.
Mimi nataka ufike mbali mwanangu. Kwa hiyo una uhakika utafaulu?
Nitafaulu hata kama nisiposoma nafaulu.
Ah, unanidanganya sasa. Majaliwa. Majaliwa. Majaliwa.
Naam mama.
Hebu njoo. Yaani kukuita kote kule ulikuwa hujasikia au jeuri tu?
Nilikuwa naangalia TV.
Ulikuwa unaangalia TV.
Eh.
Sasa naomba unisikilize kwa makini. Unisikilize kwa makini. Kuanzia leo hii kazi za humu ndani zote inabidi ufanye wewe. Kwa sababu mdogo wako yupo darasa la 7. Kwa hiyo nataka ajiendeleze na masomo ili afaulu mtihani. Nataka afike mbali. Sio ajikalikalie tu afanye kazi za nyumbani alafu wewe upo tu hapa. Nataka mwanangu afaulu aende mbele.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Ila siku za Jumamosi, Jumapili atakuwa ananisaidia.
Ila nini? Sitaki mjadala wowote wa kuniambia mimi Jumamosi na Jumapili, sijui Jumatatu na Jumanne, siku zote yupo masomoni. Yeye kazi yake ni kujisomea tu. Kwa sababu nataka afaulu afike mbali. So akae wawe mtu wa vijiweni kama ulivyofeli wewe ukawa sasa hivi mtu wa vijiweni. Ninachotaka humu ndani kazi zote uzifanye wewe.
Hata nikiumwa atakuwa
Sitaki mchezo, haina kuumwa wala nini. Wewe ndo utakuwa mfanyaji wa kazi zote za ndani. Ratiba ndo inaanza sasa hivi. Hamna kuangalia video wala nini. Kachukue vyombo utoe nje uje kuosha. Sina mjadala.
Moyoni na mengi na mengi na mengi. Oh, oh, wapi eh, wapi
Wapi, wapi,
eh, wapi
wapi, wapi,
wapi niangalie,
wapi, wapi,
usiku kucha usisikie,
wapi, wapi.
Kaka, sasa hivi muda wa kwenda kujiandaa kwenda shule umefika. Ukimaliza kufagia, nenda chumbani kwangu, fagia vizuri, safisha kama folole chafu nafua, kama shuka ile chafu pia unafua. Sasa mimi nirudi shule, nikute ndani kwangu uchafu, mimi nitakuwa sikuelewi.
Majani mdogo wangu, ifike mahala uwe unanionea huruma. Na mimi binadamu kama wewe, nachoka mimi.
Ah, fanya kwa kazi ya furuma utafuata.
Simuno kuziba ufa kuyafuta machungu. Ah, unadondoka ukuta. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Majaliwa
Majaliwa mambo.
Safi wazima.
safi mzima.
Safi kwema.
Mimi niko poa.
Poa.
Naona rudi kisimani mwenyewe. Yule mkaka
Yaani anajituma.
sana, yaani kumpata mwanaume kama yule hadi la
Yaani raha, anajitahidi.
Aya, anajitahidi kweli mkaka.
Yaani anafanya kazi hatari.
We Majaliwa, ina maana toka muda huo hivyo vyombo hujamaliza kuosha?
Naam. Mimi naosha vyombo mama.
Unaosha toka muda huo, wewe umezoea kucheza, na kama umezoea kucheza, sasa leo nitakuonyesha advertise wewe. Na wewe shenzi wewe, kuosha vyombo wewe kwako.
Mama,
Yaani wewe kufanya kazi tu kwako ndio umekuwepo, yaani imekuwa jambo kubwa sana. Sasa unataka mambo ya kula tu nimekukalia rahisi.
mama ananiumiza mimi.
Sasa wewe leo ndio utakoma leo.
Mimi mwanao mama ananiumiza mimi.
Iwe mwanangu iwe nani, lakini kazi ufanyi. Na kama ufanyi kazi leo mimi ndio nataka nikukomeshe. Hapa kazi tu.
Mwanao mama ananiumiza mimi.
Najua kama mwanangu, lakini wewe yani kiburi, na kama kiburi leo utafanya kazi kama punda. Sasa leo ndo nataka nikuoneshe, siku nyingine upate fundisho. Yaani ninachokwambia leo kazi zote nataka umalize hizi. Mshenzi mkubwa, hiyo advertise tu hiyo. Naingia ndani, nikitoka nje vyombo vyote vishamalizwa kuoshwa.
Mimi naendelea kupambana hapa kuchi kuna kucha, kama unavyoona kigenge nini kinakaa sawa.
Ila kanda mbili nikuulize kitu. Yaani katika hii biashara ya nazi unapata kiasi gani? Kwa sababu na mimi natamani nifanye biashara kama hiyo.
Mwanangu, kusema ukweli, kama nazi zina faida hiyo ya maana, faida ya maana kwenye nazi hakuna, ila ndio hivyo hivyo tu tunaganga. Hapa ni kama ingeweka, tunaona hapa mabawa mengine nini hapa, ningepiga bamia bamia, nyanya nyanya nini, vitunguu hapo, ingekuwa safi, lakini ndio mambo yenyewe ya kuganga. Tuende kwa bank kubwa kwa bank ndogo, nikaangue kwenye minazi, naweka hapa, mazingira yanaenda. Kusema labda kuna faida hiyo.
We Maijani, hebu njoo. Hebu kalete jiko kwanza, nataka niandae mapishi, maana nyama hii lazima niipikie pilau hapa leo. He. We Marijani, Marijani.
Na?
Aya, njoo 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 njoo. Ehe. Shughuli hii kaifanya nani humu ndani?
Ah, nya sijala mimi.
Wewe ndio uliokuwepo ndani na humu zilikuwepo nyama. Sasa wewe ndio uliokuwepo ndani, nani yale?
Kweli. Maana lakini wewe nimkumbuka.
Ehe.
Nilipokuwa ndani milala, nikasikia kungungungu kama panya au paka. Nilipotoka huko nikamwona kaka nakimbia huko nje. Naambiwa kama anamunya vitu mdomoni.
Yupo wapi?
Sijui lakini ameenda huko nje. Labda ameenda huko kwa rafiki zake.
Aya, kanitafutie sasa hivi. Yaani huyu mtoto mshenzi huyu. Asana doko nyama kama kula hali imekuwaje? Mbona ana matatizo huyu? He? Ana matatizo gani huyu mtoto huyu?
Sema mwanangu wewe mimi sikusomi hata nini na ule mtoto kule bondeni mimi sikuelewelewi mwanangu.
Hamna, mimi nipo tu, mimi nipo.
Ah, wewe sikuelewi mazingira yako. Nyinyi ndio wamejifanya watu wakubwa nyinyi mambo yenu kisirisiri. Kimya kimya au sio?
Hamna kanda mbili bwana. Unajua nini?
Eh.
Yaani maisha
Kaka, mama anakuita nyumbani kakwambia ufanye haraka.
kanda mbili. Wacha niende kwanza.
Ah, fresh mwanangu. Naona nyinyi maisha kitonga, nyinyi maisha laini, au sio?
Poa bwana.
Unaitwa sasa hivi wangu sio ngine jua kali.
Ah bwana.
Ah. Poa.
Poa poa.
Atanitambua leo.
Nama.
Kwani hapa nyumbani wewe hauli?
Mimi nakula.
Kilichokusababisha uibe nyama? Mimi nimenunua nyama leo nitaka kupika kitu pilau. Alafu matokeo yake nyama zote wamekula wamebakisha michuzi tu kwa sababu gani? Kwa nini matatizo gani? Auli hapa? Auli? Sipendi tabia za kishenzi. Wewe lete fries hiyo, maana huyu mshenzi. Sasa leo utanitambua mimi nani? Wewe auli hapa? Auli?
Nakula mama, mimi nakula mama.
Sasa kilichokufanya udokoe nini? Eh? Maana kama kula unakula unashiba, kwa nini udokoe? Kwa nini udokoe?
Sirudi tena mama, mimi sirudi tena mama.
Kwa mara ngapi tabia za kishenzi na kufanya unarudia?
Sirudi tena mimi.
Eh?
Mimi sirudi mama, kwa Mungu mimi sirudi.
Kuanzia lini utaacha? Eh? Kuanzia lini utaacha? Shenzi mkubwa.
Simono kuziba ufa kuyafuta machungu. Ah, unadondoka ukuta. Mwenyezi Mungu nisaidie.
Shoga yangu. Yaani unajua mimi hapa kijijini nimetokea sana kumpenda Majaliwa. Unajua nampenda Majaliwa. Hatari. Nampenda vile alivyo mchapakazi, macho yake, yaani macho yake ndo yaani wewe sipati picha. Natamani siku hata nioe, na hiyo siku akinioa nitafurahi, unajua nitafurahi. Sipati picha. Bibu, mimi sinaongea na wewe.
Shoga yangu naye nimekuchoka. Wewe kila ukikaa Majaliwa tu, stori ya Majaliwa muda wote.
Nampenda Majaliwa, unajua nampenda Majaliwa.
Yaani kila unapokaa stori ya Majaliwa tu. So kumpenda huko.
Lakini sasa nampenda Majaliwa lakini sijui nitampataje. Hata sijui tu nitamwanzaanzaje.
Wewe mfuate Majaliwa hawezi akakataa. Si unajua shoga yangu. Maana ulivyokuwa pambe, hawezi akakataa.
Jamoto.
Ah, Majaliwa.
Vipi rafiki yangu?
Fresh vipi?
Safi lakati hivi.
Kama kaa.
Da, bwana mimi mguu nilikuwa kuja kwako wewe.
Ah, basi subiri kidogo. Kaa baba.
Bwana.
Bwana, maji sina hata kidogo sasa nikaona ngoja niende kwanza kisimani. Niambie.
Ah, safi kabisa. Unajua Njalamoto rafiki yangu. Kiukweli toka tumeanza kujuana sijawahi kukupa usiri wa maisha yangu hata siku moja. Ila kwa palipofikia sasa hivi acha nikupe usiri wa maisha yangu. Ukiwa nje ya nyumba huwezi ukajua kinachoendelea ndani ya nyumba. Ila mimi ninateseka. Mimi ninateswa kama mtu ambaye sina wazazi. Mimi ninavutwa manywele, ninavutwa mashavu, mimi ninavutwa masikio kama mtoto ambaye sina wazazi wangu kweli.
Lakini si mamako.
Mama yangu mimi mzazi.
Sasa sikiliza. Mimi sasa hivi naenda zangu kisimani. Siwezi kukujibu lolote, nitakutafuta baadaye.
Basi sawa. Sasa hata mimi nilikuja kwa ajili yako wewe, lakini wewe ndo unaenda kisimani sasa hivi. Wacha mimi nirudi, hata baadaye tukakutana tena.
Kwa nitakutafuta kwa sababu sasa hivi siwezi kukupa ushauri wowote kwa sababu hapa hilo swala hilo kubwa. Sawa?
Basi sawa.
Poa.
Poa bwana. Narudisha ndani vitu vyako.
Ah, inarudi sasa hivi nitakikuta hapo.
Ah.
Hakuna mwizi wa kuniibia. Mimi Njalamoto.
Sawa bwana.
Blaza, unajua nini?
Niambie.
Kuna kitu kinanichanganya unajua.
Kitu gani iko?
Asubuhi natoka hapa naenda kuchota maji. Mara akaja Majaliwa. Unaona?
Kankaribisha, nasema bwana yangu huu wa kwako. Kankaribisha hapa. Tumeongeongea sasa kuna kitu kaniambia akanichanganya hadi sasa hivi sijapata jibu.
Kitu gani?
Akaniambia vipi? Kwamba pale nyumbani mimi napata shida, navutwa nywele na mama ananitesa, mama yake wanaokaa naye maana yake. Anasema anamtesa. Sasa mimi nikamwambiaje? Subiria kwanza niende kisimani, nikirudi nitakutafuta. Yaani sijampa ushauri wowote.
Unajua mimi nashindwa kumuelewa mamake Majaliwa kwa sababu yule ni mamake mzazi. Yaani kwa nini anamtesa mtoto vile, yani kana kwamba yule mtoto kaletewa tu sio kwake yeye.
Hapo na mimi nashindwa kuelewa.
Ila sasa kitu kimoja. Najua baadaye atakutafuta ili kupata ushauri wako. Kwa hiyo kubwa, usimkatishe tamaa. Mwambie avumilie. Hakuna lenye mwanzo isiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo najua matatizo hayo yataisha tu. Kwa kikubwa mpe moyo kijana mwenzetu.
Poa, mimi nipo ndani kwanza naenda kupumzika kidogo.
Poa.
Kanza.
Ah, Majaliwa.
Vipi?
Fresh niambie.
Shwari.
Karibu. Karibu kabisa. Karibu sana Majaliwa.
Asante.
Mbona leo upo kinyonge tofauti na siku zingine?
Ni kweli. Unajua mimi sasa hivi najuta Kanza. Mazingira ambayo ninafanya nyumbani kiukweli sio mazuri, si riziki nayo. Manyanyaso amenizidi yani.
Ina maana unataka kuniambia limekuja tena jipya leo tofauti na iliyopita nyuma?
Kila siku Kanza mimi kwangu mapya. Yaani kila kukicha mimi kwangu mapya nazaliwa. Na sina siku ambayo iliyofanyika jambo la nyumbani ikala furaha upande wangu. Mimi mateso amenizidi sasa hivi.
Majaliwa, najua hiyo ni changamoto tu katika maisha yako. Kikubwa kupambana na kuvumilia, ipo siku yataisha.
Kwa Kanza hujui kitu. Mimi mateso amenizidi sasa hivi. Hawajui kinachoendelea nyumbani. Na eti kama ninafanya mimi ungekuwa unafanya wewe, sidhani kama ungekuwa unaridhika.
Mimi natambua na kutokea kutokana na hadithi zako, ila kaa ukijua hakuna maarifa yasiyokuwa na ncha. Mateso yakizidi sana, najua mbele yake atakuja faraja tu kwako wewe. Kwa mimi nikuombe vumilia Majaliwa, yatakwisha tu.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Oya.
Niambie.
Wanangu sikilizeni. Unajua nyinyi wenyewe mnayumba, mimi ndo nawaambia ukweli. Nyinyi mnayumba.
Sasa sina nyumbani.
Nyinyi wanangu nyinyi, wewe mwanangu wewe unatembea tu. Afadhali huyu kwa maisha laini. Wewe tafuta nazi kibao zile pale pale bondeni pale, unafungua nini pale, unaweka zako nazi unauza.
Mimi nazi hapo nimeangua kwa bank kubwa kule. Huyo maisha plus wewe unakufaje njaa namna hiyo?
Kweli hata shati lake sina
Wewe maisha laini yani.
Ah, wewe mwanangu wewe soft tu wewe maisha laini. Soft maisha kabati kabisa.
We Majaliwa, hebu njoo. Kilichokutoa nyumbani kuja kukuweka hapa ni? Sina kuuliza. Mbona unijibu? Kilichokutoa nyumbani tumekula ugali, hujaosha vyombo, umekuja hapa. Kimekuleta nini hapa? Sina kukataza mimi habari za vijiweni wewe. Mdogo wako saizi karibu atarudi shuleni. Anamwandalia nani chakula? Eh? Aya, nenda katoe vyombo sasa hivi ukaoshe huko. Mwangalie nywele zake zile. Alafu nyie, heshima au?
Shikamoo.
Heshima nauliza? Mimi habari za kukaa vijiweni na mtoto wangu sitaki. Kila siku nalikataa. Iwe mwisho na mwanzo, mukome tabia zenu za kishenzi. Yaani muyele hata mfukuze hapa akifika. Sitaki habari za vijiweni kukaa na mwanangu. Washenzi nyinyi.
Huyu mama roboti, mama vampire huyu. Mama kama hatakiwi kabisa katika jamii huyu mama gani huyu?
Njalamoto. Nimeshakuja kuomba ushauri, hujanishauri chochote rafiki yangu. Kanza, amini mzee, mimi nateseka. Mimi nateswa mimi. Yaani ingekuwa mama yangu, mama wa mtu mwingine, mimi ningeshaondoka nyumbani. Ila nashinda sasa, ndo mama yangu, ninafanyaje? Eh? Mwenyewe unasema kwa kawaida tu, lakini mimi nateseka, mimi nateswa mimi. Mimi naonewa nyumbani mimi. Ambaye mnisaidie rafiki zangu. Eh. Hebu angalia maisha gani ninayoishi mimi. Haya maisha kweli haya.
Sikiliza Majaliwa, mimi sipendi kukuona unatoa mchozi kila siku.
Ukitoka hapa nenda nyumbani kachukue nguo zako zote uje kuishi hapa. Au nakosea kaka?
Yaani kiukweli hilo mimi siko pamoja na wewe. Siko pamoja na wewe kabisa. Kwa sababu sasa hivi unaweza ukachukulia jambo rahisi, lakini kumbuka huyu ana wazee. Ushaona? Alafu kuna sheria vile vile. Mimi nikwambie kitu kimoja Majaliwa. Vumilia. Na mimi nipo siku yatakuisha tu.
Kiukweli niseme ushauri wenu nimeusikia. Ila swala kwa nyumbani hiyo itakuwa gumu kwa sababu mimi ndo namjua mama yangu yukoje. Kama nitasema nihame nyumbani itakuwa tatizo jingine. Tatizo jingine itakuwa naongeza. Itakuwa zidi kuongeza matatizo kwa upande wangu.
Ila kwa sasa hivi nakuomba sana Majaliwa, futa mchozi kwa sababu na mimi mwenyewe inaniumiza kweli kweli juu ya swala hili.
Kama alivyokuambia brother. Umesikia? Wewe vumilia, yataisha tu.
Marijani!
Eh?
Njoo mara moja.
Shikamoo.
Marhaba mzima.
Eh.
Marijani, utakapoenda nyumbani kwenu ukamwambia Majaliwa hivi, nimekutana na cha usiku, ameniambia kesho saa 10 atakusubiria katika ule mti mkubwa, kuna zawadi yake mzuri nimemwekea. Kwa hiyo mimi kesho nitamsubiri pale saa 10 10.
Nitaenda kumwambia.
Usikose kumwambia.
Nitaenda kumfikishia.
Hapo.
Ulikuwa unaongea na nini?
Ila alikuwa anauliza nazi tunazo wapi? Naambia kule.
Na yule mshamba yule.
Majaliwa. Njoo kwa salamu zako.
Salamu?
Eh, salamu. Kaka, na salamu zako kutoka cha usiku.
Salamu gani hizo?
We Majaliwa.
Na mama.
Hebu njoo. Yaani wewe toka muda huo hizi nguo hujamaliza kufua. Na kilichokuendesha kule nini? Na hiyo nguo yangu ulienda nayo kufanya nini? Au ushaanza ushirikina tena? Eh? Nakuuliza. Kule ulienda kufanya nini? Sasa nguo zingine hizo za mdogo wako naomba uzifue. Naomba hizo nguo uzifue. Hizi uzifue, umalize na hizo hapo umfulie mdogo wako hizo nguo. Kwani wewe mbona akili hauna? Kwani wewe utapata akili lini kila siku naongea jambo hilo hilo moja? Sasa mimi naondoka sokoni. Nikirudi sokoni hizo nguo nizikute ushamaliza kufua.
Wapi wapi?
Wapi, wapi,
wapi?
Wapi, wapi,
wapi niangalie?
Wapi, wapi?
Majaliwa?
Majaliwa vipi? Kulikoni?
Nini tatizo Majaliwa?
Mimi rafiki zangu nimechoka. Mimi nimechoka mimi. Mimi nimeshachoka maisha haya. Bora tu ninywe sumu rafiki zangu mimi nife. Mateso yameshanizidi mimi.
Majaliwa. Kaa hapo kwanza.
Njala moto.
Kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza.
Majaliwa. Usilie.
Unaweza kuona kawaida tu. Mimi nachukulia rahisi tu. Yaani Mungu alichofanywa leo. Nimevutwa minywele, nimebanwa mimi nimebanwa. Sikio nimebanwa dudu gani si chuma cha nini sijui.
Kweli alama hii hapa.
Sasa maisha gani? Sio hata nipe tu mimi maisha gani nayo mimi haya.
Majaliwa, niko sasa hivi labda nikushauri kitu kimoja tu. Kutokana na mateso unayopata. Mimi naona bora tutumie vyombo vya sheria. Au mnaonaje wenzangu?
Ukiifuata sheria sana utajisikia unakufa. Yeah. Huyu sasa hivi akitoka hapa akachukue kila kitu aje kukaa hapa. Kwa nini anapata shida namna hii? Na kata si hapa masela sisi tupo. Akachukue nguo zake kila kitu aje kukaa hapa kuliko kila siku anafanyiwa vitu visivyokuwa na maana kama hivyo.
Yusi.
Afu ni rafiki yetu vile vile.
Yusi.
Yeah.
Unajua nikwambia kitu kimoja rafiki zangu. Nyinyi mnachukulia kawaida tu. Unajua mimi kama nitahamia hapa nitakutengenezea matatizo na nyinyi sasa. Ah.
Mbona mpaka saizi hatokei jamani? Au sijui itakuwa amebanwa na kazi, maana muda umeenda sana.
Ni maisha mpaka lini? Kila siku mimi tu. Manyanyaso mimi yataisha lini? Mama yangu mwenyewe ananitesa kiasi hiki kweli, kama sio mwanawe? Yaani kama hajui uchungu wa kuzaa kweli? Au mimi nimezaliwa na bahati mbaya? Mimi na bahati mbaya gani? Hapana.
Wapi eh, wapi
Wapi, wapi,
eh, wapi
wapi, wapi,
wapi niangalie,
wapi, wapi.
Tukae, tukae.
Nipo huko shoga yangu.
Shoga yangu. Hapo unaponiona hapa nimechoka. Unajua kuchoka?
Shoga yangu.
Ule ushauri ulionipa si ndio nikaufanyia kazi. Nikakutana na mdogo wake Majaliwa. Nikaongea naye pale fresh, akanipa jibu kwamba ameenda kumwambia. Kwa hiyo niliagana naye kuna sehemu tukutane. Atakuja mpaka sasa hivi unavyoniona hajafika. Nimemsubiri, unajua kumsubiri? Nimemsubiri hapa mlipo, nimechoka bila matumaini yote. Mwisho kutokea tupo sijamuona.
Kwa hiyo tunafanyaje shoga yangu?
Hata na leo mwenzangu nipe ushauri mwingine tu niufanye.
Basi shoga yangu tumtafute si wenyewe tukamuelekeze. Mimi nitakusaidia.
Na nitashukuru. Poa, mimi naenda zangu hivi.
Poa, karibu.
Poa.
na sina gundu hivi imenizidi mitihani, au waloniloga kafa. Jamani, nina ukungu machoni, mbele sioni, yamenikuta maafa, nashindwa nifanye nini?
Ah, Majaliwa.
Njalamoto. Karibu bwana.
Vipi?
Fresh.
Kama sawa?
Kama kawaida, karibu.
Ngoja nikusaidie kidogo.
Ah. Taweza kazi za hapa wewe.
Ah, kuosha vyombo kawaida tu. Eti mama yako yupo?
Mama alikuwa ndani amelala, sijui bado yupo ametoka, sina uhakika. Vipi kwani?
Ah, hamna. Sema nini rafiki yangu? Jana nilienda kwa babu, nilienda kumsaidia kwenye elimu yao mpunga. Nikamuelezea shida ninazopata, akaniambiaje? Wewe na dada yako unaishi mjini. Kwa nini unapata shida sikukae huko?
Kwa hiyo mimi na dada yangu.
Babu kaniambia hivyo.
Ah, hapana Njalamoto.
Hata mimi nilishangaa kama wewe. Nikashangaa mimi si mpo wawili hapa. Ila akanisisitizia sana, akaniambia ana dada yake yule mkubwa tu anaishi mjini, maisha yake mazuri. Majaliwa, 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 oshe vyombo. Majaliwa, Majaliwa, mbona unakuwa hivyo?
We Majaliwa,
Naam mama.
toka mdau wa vyombo vitatu tu hujamaliza kuosha.
Amna mama, naosha.
Unaosha wakati toka mdau unapiga lausa galausa tu hivyo.
Naosha mama.
Na kinachokuliza ni? Mbona upo hivyo wewe? Na kinachokuliza ni?
Ah, kichwa kinaniuma mama.
Kwa hiyo kulia ndo dawa? Eh? Uko kulia ndo dawa? Sasa kama dawa ndo kitazidi kukuluma na unaendelea kuosha hapa. Na wewe kilichokuleta ni?
Mimi nilikuja.
Kilichokuleta hapa nini? Kwa hiyo wewe ndo unanitetea ushawishi mwanangu mimi asifanye kazi hapa.
Hapana. Nilikuja kumuona tu rafiki yangu.
Ulikuja kumuona nini? Sasa iwe mwanzo na mwisho ukome. Mshenzi mkubwa wewe.
Majaliwa baadaye.
Majaliwa baadaye nini? Mshenzi mkubwa wewe. Mwangalia hata aibu bwana. Na wewe endelea kuosha vyombo hivyo. Naingia ndani nikitoka vyombo nivikute visafi ushaviosha.
Wapi eh, wapi
Wapi, wapi,
eh, wapi
wapi, wapi,
wapi, niangalie
wapi, wapi.
usiku kucha usisikie.
Hivi utatosha kweli?
Ah, huu unatosha sana.
Napanga ukanoe wewe.
Hapo kweli.
Kaka, hivi una akili timamu kweli wewe? Hivi una akili timamu? Ulivyomaliza kula tu mfungasha kwata zako mkuja huku. Muda wote nakutafuta kijiji kizima nakutafuta wewe. Mpaka jasho linanitoka. Unaona miguu yangu ilivyochafuka? Naumia kwa ajili yako. Au tegemea vyombo vyako kule ndani ya kuoshe. Nikoshe mimi au? Nikoshe mimi? Fungasha kwata zako twende ukaoshe vyombo vyako.
Wadogo, sisi wakubwa kwako, ukifika salimia kwanza afu ndio ujue kuongea mambo yako.
Hakuna kitu cha salamu hapa. Na ungekuwa nyumbani ungepiga saluti. Twende ukaoshe vyombo vyako.
Jamani, acheni mimi niende bwana.
Da, haya poa. Kaka, unaona mambo?
Nayaona.
Tukae. Tukae.
Vipi shoga yangu?
Tukae. Yaani hamna siku unajisikia vibaya kama leo.
Una nini?
Najisikia vibaya kweli. Unajua leo nimepita nyumbani kwa kina Majaliwa kule. Nimemkuta Majaliwa anateswa na yule mama. Unajua anamtesa.
Huo mtihani.
Yaani yule mama ana roho mbaya. Unajua ana roho mbaya? Yaani hata sijui nafanyaje.
Sisi tunamsaidiaje Majaliwa?
Yaani kumsaidia kwake hata sielewi. Maana yule ndo mama yake mzazi alomzaa. Sasa hapo kumsaidia kwake mtihani.
Huo mtihani.
Nimekuja siku nyingi huku. Tangu nimetoka mtoto. Kata kulia hapo. Okay, hapo kulia. Nyumba hiyo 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 hapo nyeupe. Hapo. Hapo. Okay. Oh, asante. Hapa chini. Asante. Wenyewe. Wenyewe. Asante. Mwanangu. Mama. Karibu mwanangu. Asante. Karibu kabisa. Aya, asante mama. Aya, asante. Haya, asante. Mwanangu Emily.
Ndio mama.
Afadhali hata ulivyokuja. Maana hapa nyumbani mdogo wako ana matatizo. Tena ana matatizo makubwa huyu mdogo wako. Mdogo wako kawa nunda. Mdogo wako hataki kazi. Mdogo wako hataki kusoma.
Maisha haya bila kusoma tutakwenda kweli?
Hakuna.
Ukimwambia kwenda kulima basi ataenda tu huko shamba, atazunguka, atarudi. Yaani hakuna hata kazi anayoiweza yeye. Yeye marafiki na yeye. Mara rafiki yangu sijui nani, mara nenda kwa rafiki yangu nani. Yaani hiko ndo kikubwa. Sasa maisha hayo tutaishi mpaka lini? Na wakati yeye kashatimia umri mkubwa mzima wa kusaidiana kazi hapa nyumbani.
Lakini mama mimi
Sio lakini mama, unataka kujitetea nini? Kuna kazi gani ambayo wewe unaifanya hapa? Hakuna kazi hata moja unayoifanya. Zaidi wewe unaenda kwa rafiki yangu, basi bana nakuta marafiki zako pale nje nakaa nao, napiga nao story, mnachokiongea kijulikani. Unatoka na nguo povu linachuja, unaenda kuongea huko nje. Vyombo unaviacha uwanjani kuosha. Unataka kujitetea nini? Au uachi kazi pale? Au mimi ndo nitoke nije kuosha vyombo? Hilo ndo tatizo lake mdogo wako. Yaani ukimwelekeza basi yeye haelekezeki. Hakuna anachokiweza yeye hapa nyumbani. Yeye na marafiki.
Majaliwa mdogo wangu, unakataa kusoma unatarajia nini? Eh? Unakataa kusoma unatarajia nini? Usawa huu unakataa kusoma na umri huo uliokuwa nao unakataa kusoma, unataka kufanya kazi gani? Eh? Unataka barua? Unataka kufanya kazi gani sasa hivi unakataa kusoma? Elimu ndio kila kitu. Hata mimi dada yako nimefikia hatua hii nilikuwa nasoma. Wewe mpaka sasa hivi upo hapo, unataka kufanya kazi gani? Na marafiki unamuona bora.
Matokeo yake atakuwa mwizi huyu.
Utakuwa mwizi kweli mdogo wangu kwa hali hiyo. Na mimi ukiwa mwizi ukifungwa sitokuja kuangalia. Tumetaka wizi, sitokuja. Sitoleta hata kikombe changu cha uji kukutazama. Marafiki wanataka kufanya kazi gani? Au nyumbani hapa kufanya kazi, tarajio lako nini? Au kufanya mama kila kazi? Umeoa hapa? Eh? Kila kazi kufanyia mama umri huo kweli? Mdogo wangu, mbona sivyo? Mtoto wa mtu asifiwe jeuri. Eh? Anasifiwa nidhamu. Mtoto fulani bwana ana nidhamu hivi na hivi. Sasa wewe unafanya mambo ya jeuri, akusifie nani? Mama ndo anamfanyia hivyo. Mtoto pembeni atakujali wewe?
Hawezi kukaa na mtu huyu. Huyu kukaa naye mimi mwenyewe huyu. Lakini kwa mtu utaenda kumpelekea mzigo tu.
Sijapenda mdogo wangu. Jamani, mazingira mazuri eh? Unajitahidi.
Najitahidi kulima kidogo kidogo hivi.
Hata mimi sasa hivi hapa natamani nirudi kula nini, najisikia raha kisamvu, nimekimisi kisamvu naongea muhogo. Hatari kweli du. Nimependa. Nafanya vizuri mdogo wangu. Yaani da mazingira hapa kusema kijijini kukae tu. Sio vizuri. Kabisa maji mazuri. Mazuri kweli. Du, yani blue kabisa. Du. He, mbona hiki kimekauka sasa?
Ah, au mchanga umemwagikia.
Umedondokea.
Sawa. Da, nimechoka. Sasa madani. Hebu nenda kule mpakani kakagua, maana tuseme nimekagua kumbe kwa nakula ngedere. Nenda kaangalia tunakusubiri hapa. Majaliwa.
Naam dada.
Ujue tangu nimekuja hapa tangu jana, kila nikikuangalia, mimi sio mtoto mdogo sasa hivi mkubwa nimekuwa. Na kuona kabisa sura yako haina uchangamfu, haina furaha. Una tatizo gani mdogo wangu? Usiogope, maana vyokuona unaema kama kitu unaogopa. Usiogope, mimi dada yako. Tena dada yako kabisa, wa tumbo moja, wa mama mmoja.
Msiba umeshapita. Kwa hiyo ndugu, tumekusanyika hapa na mimi kama mzee wa hapa nilitakiwa tuwe na busara moja jinsi kuhusu watoto hao. Cha kwanza, cha pili vile vile acha mashamba na vitu vingine, pange mpangilio jinsi ya mali za marehemu.
Sasa hilo nimekuelewa mjomba, na katika mazingira ya kuishi nafikiri marehemu ameacha watoto wawili. Sasa kwa ninachokiona mimi, dada atabaki na mmoja na mimi nitamchukua Emily hapa, nitaondoka naye Dar es Salaam, kwa sababu kama hawa wote atabaki nao dada na hali hii ya maisha, basi watamsumbua. Kwa hicho ndo ninachokifikiria.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Mimi nitabaki naye, nitaondoka naye Majaliwa kijijini na wewe utaenda naye huyo Emily. Tupo pamoja.
Sio ukaishi naye shamba, uje kuishi naye hapa hapa, kwa sababu nyumba haina mtu aina yoyote. Inatakiwa uje kuishi naye hapa hapa, kwa sababu hapa mjini hospitali ziko karibu, shule ziko karibu.
Sawa, nimekuelewa mjomba. Nitatoka shamba na kuja kuishi hapa na kuangalia mazingira yote ya nyumba ya marehemu na kusimamia Mali zake.
Sasa na jirani yangu hapa na vile vile hapa naye atoe mawili matatu bana, karibu sana.
Asante. Kwanza mimi nashukuru kwa kupita salama mazishi, wanandugu wote nimeshukuru. Pia neno aliloliongea yule brother ni zuri sana, sababu huyu dada hapa yuko peke yake kifupi. Sawa, kumpokea huyu akaondoka naye itakuwa ni vizuri. Na neno jingine pia la kuongeza, kweli dada kuishi hapa inafaa, tena inafaa sana, kwa sababu ukiangalia yeye ni mkubwa na hapa hakuna mtu. Sawa. Sasa kwa kusema kweli sina neno lingine la kuongeza. Kifupi mimi kwanza nashukuru na ninawashukuru nyinyi wote.
Sawa dada, mimi ndo naondoka. Kwa hiyo nakuomba hawa vijana wanahitaji elimu, na kama wanahitaji elimu inabidi wapeleke shule wasome, wafute ujinga, ikiwezekana baadaye nao wawe na maisha yao.
Sawa.
Mimi huyu naondoka naye mli, huyu anaenda kusoma huyu. Huyu baada ya miaka 5 utakutana ongea Kiingereza, wewe mwenyewe unapenda. Kabisa.
Kaka naacha masiara.
Nakwambia hivyo.
Basi sawa, na mimi nimekuelewa, na yule atakwenda shule. Nitampeleka shuleni akafute ujinga. Labda awe nunda mwenyewe tu, lakini mimi shuleni nitampeleka, nitamsomesha. Emily kaishi vizuri na mjomba. Kwa hiyo safari njema, tazidi kuwasiliana kaka. Maana mimi siendi hata mbali kwa sababu unajua tuna wakwaza wamelala mle ndani.
Kama Marijani yule. Yule kwa kulala hatari.
Yule yani yule ndio huyu kutakuwa na maisha laini yule naona.
Maisha laini uvivu tu. Yaani toka nimekuja hapa siku zote masaa yote kulala tu.
Hamna cha uvivu. Yes, kulala tu. Basi unaona ataishi maisha laini kwa sababu ndo kama kila muda tupe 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 usingizi.
Haya, kwaheri dadangu bwana.
Kwa hiyo Emily, kwa heri, bye, tutawasiliana. Maisha mema.
Yeah.
Hivyo ndo ilivyokuwa mdogo wangu, wala usilie. Ukweli ndio huo. Yule si mama yetu mzazi, ni mama yetu mdogo. Nadisie, nini tatizo? Kwa nini nasikia umeacha shule, hutaki kusoma, ufanye kazi, umsaidie mama mdogo kitu chochote, ni kazi yako kukaa vijiweni. Una matatizo gani mdogo wangu? Hebu niambie ukweli nijue.
Dada, mimi swala la shule ameniachisha mama. Mama ameniambia nisisome, nifanye kazi za nyumbani, nioshe vyombo, nipike, nifue. Na nisipofanya kazi hizo mimi navutwa nywele, navutwa masikio, mashavu, yani dada mimi raha tu sina nyumbani. Yaani Marijani kazi yake amekaa tu.
Nilijua. Na hata ongeaji wake wa jana mama mdogo, nilijua kama mengine anasingizia. Ila usijali mdogo wangu. Mimi nilikuwa nakaa kwa mjomba, ila nashukuru sasa hivi na maisha yangu. Hata kama nina chumba kimoja, tutaenda kuishi wote. Sawa?
Sawa dada, mimi naomba ukiondoka usiniache tulifu.
Hata sitokuacha, siwezi kukuacha unateseke.
Naomba usiniache dada.
Kwanza hizi mali zote ni za kwetu, ameacha wazazi wetu. Ila kwa sababu si kila mtu anatafuta mali mwenyewe, tutamwachia yeye, sisi tutaenda kwanza maisha mengine. Na hii sasa anataruki hivyo kwa sababu ya hizi mali za kina baba. Tumwachie sisi, tujishughulishe maisha yetu.
Sawa.
Yaani shakagua kule kote nimeangalia kuna kitu.
Hakuna.
Tupo salama.
Basi sasa tunakwenda nyumbani.
Vipi kaka, mbona hapo hivyo?
Hamna, kimemwingia kidudu hapo ndo nimempuliza na kimetoka mchozi.
Dokenya. Mama, kwa kitu nikwambie. Mwanzo tulienda shambani kule shambani kwetu. Wameniambiaje? Nenda kule mwisho wa shamba kakague. Sasa mimi sijaenda. Kazuka kaenda kujificha kibebeni. Ndio alikuwa anaongea. Wamesema kwa yule nani kaka Majaliwa. Dada akamuuliza yote. Akasema kwamba eti sisi tunamtesa, sijui tunamwagia makoko, tunampiga, tunamtuma ovyo. Hata shule tumwachisha akasema. Alafu kwamba ameahidiana atakapoondoka dada ataondoka naye, atamchukua ataondoka naye.
Aende wa? Yule bwana aendi kokote. Yaani kama
Kwanza hata akiondoka vyombo ataosha naye.
anaona yeye anapata shida basi atazidi kupata tabu. Yaani pale nitanzidishia kazi zile kidogo. Aondoke hapa atadeki nani? Atafagia nani? Ataosha vyombo nani?
Atafagia naye. Alafu kasema ukweli kwamba wewe sio mama yake mzazi. Wewe mama yake mdogo.
Amefikia mpaka huko.
Kamwambia kama sio mama yake mzazi, ambaye mama yake mdogo.
Kwa hiyo wewe ulivyosikia wamekujua kama umesikia?
Hapana, hajanijua mimi, si mjanja nao. Hajanijua, akajificha pale. Yaani nikarudi, walipomaliza tu nikageuka nikarudi.
Kwanza naomba mnisamehe nyinyi wakubwa wangu, mimi mdogo sana kukuiteni. Ila bibi, nimefika hapa mimi mama mdogo kalalamika mambo mengi sana kuhusu Majaliwa. Na mimi nilijua kweli, lakini baada ya lile kufuatilia kwa majirani, kwa yeye mwenyewe Majaliwa kukaa naye kumuuliza, inaonekana mama mdogo ndio anayemtesa Majaliwa. Na mama mdogo anamtesa sana sana Majaliwa. Anampikisha, anampiga, hata kama anaumwa, kama anaumwa basi anampiga, anamuoshesha vyombo, anamwagia maji machafu.
No,
Ehe. Toka hapo shule amemwambia asisome, ila wa kwake anasoma. Mimi litendo bibi limeniuma sana alofanya mama mdogo. Na ukitazama mama amefariki, mama mdogo ndio aliacha majukumu ya kutulea sisi. Leo mama mdogo anafanya mambo kama haya. Hivi ni kweli bibi?
sio kweli.
Mimi bibi swala hili linaniuma, ndio maana kama kukuita wewe kama mkubwa kuja kutuweka sawa katika ile, kwa nini mama mdogo anafanya jambo kama hili, tatizo lake nini au shida nini?
Ndiyo usahihi au uniambie. Mwenzio amesema kwa ajili yako wewe unayomnyanyasa Majaliwa, inakuja hayo au niambie.
Mimi naomba msamaha tu, anisamehe mwanangu, nilipitiwa tu. Kwa hiyo naomba wanisamehe kwa yote ambayo nimemfanyia Majaliwa. Majaliwa, naomba unisamehe.
Basi kama Ibilisi, mimi ninachokwambia maneno hayo mimi siyataki. Usinyanyase mtoto wa ndugu yako ukampenda wako, kesho na kesho kutwa huyo wa ndugu yako anakupenda wewe. Kwa hivyo mambo kama haya baada yake mtafika uchawi kufanya hivi sio kweli. Uwapende hawa wote wawili, unachompenda wa kwako na wa ndugu yako. Ninaomba usiendelee tena.
Sawa, sasa tuna baya, ila tuliongea hivi ili tuelewane kwa sababu ndo mama yetu. Na mimi hapa bibi, chengine kikubwa nataka niende na Majaliwa da, maana kuna kazi nimemtafutia, nataka niondoke naye.
Ndio
Hapa tabaki mama mdogo, utaendelea kukaa hapa na sisi nataka tukija hapa tukukute upo hapa. Hayo mengine yote hayo yameisha.
mimi sitaki usinichukue kwa ajili ya matatizo haya tunaongelea hapa yaishe yote, sababu unachukua kwa mambo ya matatizo. Kwa hivyo sitaki umwache, baadaye utakuja umuombe, alafu ndio unichukue Majaliwa. Hiyo ndio kosa la kwanza. Kwa hivyo naomba unisomee.
Basi sawa, mimi nitamwacha, nitaenda kumwekea mazingira sawa kule, na afu baadaye nitamtumia nauli atakuja.
Majaliwa, umesikia?
Nimesikia.
Aya, naona tumemaliza, sitaki mgogoro tena, msipigane, sitaki hata kidogo. Kwa hivyo naomba mpeane mikono, najua limeisha moja kwa moja.
Sasa ninakwambia hivi, mimi ninaingia ndani. Kati kwa.
Hapo mbane kawaida, unapoweka flight pale, kucheka flight tayari unamwaga. Hapo mbane. Action. Sura ikunji kabisa, yani kama unatumia nguvu, yani mtu akiangalia.
Yaani ninachokwambia
Action.
Kaka, umetoka kule.
Anza usinichekeshe. Twende, action.
Kaka, hivi na akili timamu kweli?
Tena, tena, action.
Kaka, hivi na akili timamu kweli?
Usiunganishe kaka. Hivi una akili timamu kweli? Kaka. Hivi una kaka. Kaka, hivi una akili timamu kweli wewe? Hivyo. Action.
Kaka, hivi na
Sio kaka.
Sina gundu hivi imenizidi mitihani, au waloniloga kafa jamani,
Kaka. Fanya kaka. Hivi una akili timamu kweli wewe? Twende. Action.
No.
nina ukungu macho mbele sioni, yamenikuta maafa, nashindwa nifanye nini?
Huruma. Watu ndio kweli kweli.
Sio mimi tu, hata mama mwenyewe hajiwezi, sio yeye tu, hata baba na ndiye mtetezi.
Naweza kubadilika.
Oh, oh, oh.
Na wewe jiandae.
Yanonifika ni hatari nesi dunia
Mambo ya jana hii.
Ndio unafika.
nasonga makubwa mpaka naumia ndonga yote tisa kumi wanadamu wanaponda, wakikupa msaada sharti kuongelee.
Mani, wewe mambo ya mpoki. Pikipiki kubaki.
Oh, Alex, kuna boda boda unamjua?
Napitia mengi, mengine nashindwa kupambana nayo, sijiwezi dereva kupiga myayo yangu ya kwezi.
Namba yake ya simu. Boda boda yake si nzuri. Tunataka pikipiki nzuri.
Inasikitisha leo Oh, wapi
Namba sio shida, namba yake mimi nayo salio. Salio sana. Salio na. Salio na. Kati yako hapo. Anaweza kambali sasa unatokienda
wapi niangalie,
Eh?
usiku kucha usisikie.
Natoka Robert mpaka Robert Kindiki sasa. Yaani wote vinabidi virudie vyote kuoshwa. Vyote virudishwe kuoshwa vyote. Na chafuka chafuka.
Na kwa nini asienda kumuomba? Yaani kwanza kwa nini
Jamani, sasa nimeomba ruhusa kwa bibi aje kumuomba.
Shujaa.
Dada unakaa na bana wako karibu.
Mambo yako mrama unanifunza
Hauna
Kama chanuo liko la plastiki na mimi naliomba sababu
ulimwengu. Si mwana kuziba ufa kuyafuta machungu. Unadondoka ukuta, Mwenyezi Mungu nisaidie. Kuna wakati fika zinanitamani nikabe, labda
Wewe hapa na salio? Anatupiki gani?
tanirahisisha, basi
Pikipiki gani?
Wewe sasa unasemaje kwanza nimfuate au vipi?
nanyongea
Huwa sasa tupige simu basi mfuate kweli kwa kweli kama mfuate.
na nafsi inanisuta sila mafanikio kwenda pole inanishika
Na ukikosa pikipiki yote utaona kazi gani? Unajua kazi.
Ngapi anataka?
na mshakilio, napitia mengi ingine nashindwa kupambana nayo, sijiwezi dilema kupiga miayo,
Kama abiria sisi kama abiria sisi tunaanza naye.